Mauaji ya ndugu wawili eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu, yamewaacha wakazi eneo hilo na makovu, huku wengi wakisimulia walioyapitia mikononi mwa maafisa wa polisi waliowadhulumu. Mwanahabari wetu Kimotho Karanu alizungumza na baadhi ya wakazi na sasa anatuarifu.
Baada ya madugu wawili kudaiwa kufia mikononi mwa maafisa wa polisi katika kijiji cha Kianjokoma, kaunti ya Embu, madai ya dhuluma dhidi ya wakazi yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi eneo hilo yameibuka.
Hiyo ni ilikuwa mateso, ni kama tulikuwa tunataka kuuawa, Mungu akatusaidia. Ni Mungu alitusaidia, tulikuwa tuuawe.
Una roll, una roll, una roll, unapigwa teke, unapigwa fimbo, unaambiwa mko naye mpake tope. Sasa unashindwa, sasa huu ni mtu na ni wa village yako, utampaka matope, unapigwa ngumi.
Hata walinigonga hata nini spinal cord na kichwa hapa.
Baadhi ya wakazi wanasema walikuwa katika shughuli zao za kutafuta riziki walipokamatwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kithagari, walipolazimishwa kutapatapa katika maji chafu na kisha kulazimishwa kuosha wenzao na maji chafu wakitumia ndimi zao.
Ilikuwa ni vita inakuanga kama hiyo, mtu bure bure tu anapigwa mpaka anashangaa. Umesha shangaa.
Kama mimi nilikanyagwa mbavu na mimi ni asura. Sasa ile kazi nimekuwa nikifanya mzito mzito siwezi.
Aidha, polisi hao pia wanadaiwa kuwalazimisha baadhi ya wakazi kulaba magari ya maafisa hao hadi yawe masafi, licha ya kuwa sehemu zingine za magari hayo yalikuwa moto na chafu.
Gari tuliambiwa muoshe na ulimi na tukaosha. Yani unafuta maji chini, unafuta maji chini, unakunywa maji hapo chini, unapiga gari na maji hiyo, alafu unaikuangusa na unaiosha na ulimi, unaosha.
Hawafanyi mzuri, wanatuumiza hawa askari. Hata ningetaka kuambia Uhuru ndio vyenye atafanya na hawa watu.
Hii kitu ya nyuma difu hiyo sasa ndio hata ulimi yangu saizi ni kupona inapona. Lazima lazima lamba lamba. Sasa hata nikwambie kuna vitu zingine maajabu. Tairi hiyo ni moto. Hizi marim sijui ama zilikuwa manini hizo. Mavitu zingine vitu moto moto sijui hata kwanza ile kitu inanikasirisha ni hao wanawake walichapo.
Stella Kagendo anakumbuka vyema jinsi alivyowaosha wenzake kwa kutumia mdomo wake na kisha kupatiwa kichapo cha mbwa, kichapo kilichomsababishia maumivu mengi mwilini kiasi cha kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kawaida.
Niliokolewa pali sikuwa naona kama nitatoka nikuwa hai. Nilikuwa naona tu kifo tu, kwa sababu hiyo haikuwa pali ulikuwa utoke ukuwa hai.
Hali haikuwa tofauti kwa wengi waliojipata mikononi mwa maafisa hao.
Ningetaka wanigharamie gharama niende niangaliwe mahali nilipigwa, nirudi kwa maisha yangu.
Baadhi yao wanaendelea kuuguza majeraha baada ya kichapo cha maafisa hao, huku baadhi yao wakishindwa kugharamia mahitaji yao ya kila siku. Vijana hawa wanamlaumu Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kwa kukosa kuangazia masaibu yao. Naam, hao ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kianjokoma ambao wanadai kudhulumiwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano wa kutetea haki ya vijana wawili waliokufia mikononi mwa maafisa wa polisi majuma mawili yamepita, wakiomba serikali kugharamia hasara walioikadiria. Kimotho Karanu, TV47 kutoka kijiji cha Kianjokoma kilichoko maeneo bunge ya Runyenjes, kaunti ya Embu.